Nataka nizungumze kutoka kitabu cha Zaburi 75 mstari ule wa 6 na wa 7. Zaburi 75 mstari ule wa 6 na wa 7, Biblia inasema, maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumuinua huyu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Libariki napoenda kulinena kwa ufupi juu ya watu wako. Wacha tuweze kubarikiwa na hata kuweza kuinuliwa, ni kwa sababu ya utukufu wako. Amen. Kwa hivyo ninataka nizungumze juu ya jambo ambalo linaitwa divine elevation, yaani kuinuliwa kwa njia ya kiungu. Nataka nikwambia kwamba Mungu anaweza inua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza inua mtu. Na Mungu haangalii ni mtu aina gani atainua. Biblia inasema yeye huinua mtu. Maana Biblia imesema kwenye kitabu hicho kwamba maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima. Sio huko heshima inakotoka. Lakini Biblia inasema kwenye mstari wa 7 kwamba bali Mungu ndiye ashukumuye, humdhili huyu na kumuinua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo haya ni majukumu yake. Pendo, tunaishi katika kizazi ambacho kinaamini kwamba ukitaka kuinuliwa ni lazima uwe na connection. Kizazi cha sasa tunaamini kwamba ukitaka kuinuliwa ni lazima uwe connection. Ukitaka kuajiriwa kazi ni lazima uwe na connection. Ukitaka kupata kuinuliwa ni lazima uwe na pesa. Ukitaka kuinuliwa ni lazima uwe na kisomo. Ukitaka kuinuliwa ni lazima kuwe na mtu nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mafikira ya kizazi ambacho tuko saa hizi. Kila mtu anafikiria hivyo kwamba huwezi kupata kazi bure, kwamba huwezi kuinuliwa bure, kwamba huwezi kufanya biashara ukafanikiwa bure, kwamba huwezi kupata promotion bure. Lakini Biblia inasema, inazungumza tofauti, kwamba promotion inatokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuinuliwa kunatokana na Mungu mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hakuna mganga atakayezuia kuinuliwa kwako. Labda umekuwa na mafikira yako kwamba labda kuna hirizi fulani inaweza kuzuia kuinuliwa kwako, lakini nimekuja kukutangazia kwamba hakuna mganga atazuia kuinuliwa kwako. Hakuna adui atasimamisha kuinuliwa kwako. Hakuna adui ambaye atasimamisha Mungu kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuliwa ni kwa Mungu mpendwa. Kama umekuwa na mawazo haya, ningependa utoe kwenye kichwa chako leo kwamba kuinuliwa ni kwa Mungu. Yeye ndio hupanga, yeye ndio ana mipangilio hiyo yote. Mwambie yule ambaye mnakaa naye kwamba kuinuliwa ni kwa Mungu. Mwambie tena mara nyingine nikiona. Mwambie kwamba kuinuliwa sio kwa mganga. Mwambie kwamba kuinuliwa sio pesa. Mwambie kuinuliwa sio connection. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwita sio kwamba utakaa bila promotion kwa sababu hujahongana, kwa sababu hauna connection. Ninataka nikutangazia kwamba kuinuliwa ni kwa Mungu. Kupata promotion ni kwa Mungu. Mungu anaweza kukuinua hata bila kutoa senti. Mungu anaweza kukutendea hata pia kuwa na relative. Kuinuliwa ni kwake Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ni nguvu za Mungu na ni uwezo wa Mungu. Mtazame Yusufu. Tazama maisha ya Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 41. Ukiangalia maisha ya Yusufu katika kitabu hicho, ukisoma Genesis 41, ndugu zake walimkataa. Akauzwa katika nchi ya utumwa. Akapatiwa, akawa falsely, wakamuaccuse, wakamwekea maneno ya uongo.
Akawekwa mpaka ndani ya gereza. Lakini siku moja Yesu akabadilisha historia ya Yusuf. Haleluya. Siku moja tu kufumba na kufumbua, historia ya Yusuf ikabadilika. Kwa hivyo niko hapa mchana wa leo kukutangazia kwamba historia yako inaweza kubadilika. Sijasikia mtu akisema amen. Kwamba historia yako inaweza kubadilika. Jina lako linaweza kubadilika. Maana jina la Paulo lilibadilika. Yule ambaye alikuwa muuaji, yule ambaye watu hawakutaka, yule ambaye watu walipeana majina mengi, Biblia inasema akabadilishwa jina lake, akawa mwinjilisti, akawa na apostle, akapanda makanisa mengi. Hata leo Mungu huyu hajabadilika. Anaweza badilisha historia yako kutoka ile jina ambayo watu walikuwa nakujua. Labda walikuwa nakujua kama wewe ni mlevi, labda walikuwa wanakujua kwamba wewe ni mganga, labda walikuwa wanajua kwamba wewe wakakupatia tu majina mengi, lakini historia yako inaweza badilika. Yesu hubadilisha historia. Yesu hubadilisha historia ya jamii. Jamii historia hii hubadilika. Labda mlikuwa mnatambulikana kama waizi, labda mlikuwa mmepewa majina mbalimbali, lakini Yesu hubadilisha historia ya jamii na hata vizazi. Mpigie Bwana makofi. Kunaweza kuwa gerezani asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi unaweza kuwa gerezani, jioni ukae kwenye kiti cha enzi, ukae kwenye kiti cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Najua mambo ya Mungu inaweza kwa miaka elfu, inaweza hesabiwa kwa miaka 1000 kwake ni siku moja, na siku moja kwake ni miaka 1000. Haleluya. Kwa hivyo mambo yako yanaweza badilika. Yesu Mungu wetu huinua watu. Mungu wetu huinua jamii. Mungu wetu huheshimisha watu. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu aliyemsababisha akampa heshima Yusufu, huyu Mungu anaweza kukufanya mpendo uwe na heshima. Huyu Mungu anaweza kukubadilisha na upatiwe heshima ambayo watu hawakufikiria. Mpigie huyu Mungu makofi mafana. Wakati your appointed time comes, wakati wako utakapofika, hakuna kitakachokuzuia. Farao hata kuzuia. Wakati ilifika kwamba wana wa Israeli watoke kwenye nchi ya utumwa, Farao alijaribu kuweka mikakati, alijaribu kuweka mitego upande huu na upande huu, lakini wakati wa Bwana ulipofika, wana wa Israeli walitoka kwenye nchi ya utumwa wakaenda kwenye nchi ambayo Bwana alikuwa anawaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mpendwa, inawezekana uko kwenye nchi ya utumwa, kuna kitu ambacho kimekuweka ukae ni kama kwenye uko utumwa, uko kwenye sehemu ambayo umefungwa. Lakini nimekuja leo na habari njema kwamba Bwana hufungua minyororo ambayo imefungwa. Haleluya. Bwana hufungua sehemu ambayo umeona kama umefika mwisho. Bwana hufungua. Haleluya. Hata wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, nguvu za Bwana zilishuka na zikafungua minyororo. Unajua jinsi prison ilivyo. Unajua jinsi milango ya prison iko. Lakini Biblia inasema wakati ilifika wakati nako wakamuita Bwana, nako wakaita nguvu za Bwana. Biblia inasema milango ya gereza ilifanya nini? Ikafunguka. Haleluya. Hata leo natangaza kwamba milango iliyofungwa ifunguke katika jina la Yesu. Maana yeye ana nguvu, anaweza kuinua mtu wakati unapokuja. Haleluya. Mpendwa, wakati wako unapofika, hauta struggle, hautapigana. Wakati unapofika hautapigana. Ni kama jinsi wakati mama ako mjamzito, wakati inapofika kwamba ajifungue, unajua upinge usipinge atajifungua. Haleluya. Wakati inapofika kwamba ajifungue, msimame na mishale, Msimame hapo na bunduki, mleta jeshi lije lisimame hapo, likimzuia huyu mama atajifungua kwa nguvu. Kwa hivyo wakati wako unapofika, hakuna kitakachokuzuia. Jina lako halitakuzuia, familia yako haitakuzuia. Itakapofika na appointed time, you will never struggle. Hautapiga, hauta struggle tena. Hautaomba tena an opportunity kwamba nipate nafasi. Ikifika imefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuinuliwa kwako hakuko mikononi kwa binadamu. Kuinuliwa kwako tiko maboko ga mwana omuntu kurehe. Kuinuliwa kwako kuko mikononi mwa Mungu. Na hujachelewa, haijakuwa late. Labda useme miaka yangu imeenda. Kuinuliwa kwa Bwana kunaweza kuja wakati wowote, hata kwenye miaka hiyo ambayo uko. Kwa hivyo usijihurumie. Wakati wa Mungu unapofika mambo yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kwamba kabla Mungu hajakuinua, there is that preparation. Kabla Mungu hajakuinua kuna kutayarishwa. Mungu hakuinui tu hivyo mpendwa. Ni lazima Mungu akutayarishe wakati unapokuwa unataka kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi sisi tunataka tu tuwe kwa palace. Tunataka tu tuwe mahali pazuri. Lakini ujue kwamba Mungu anapokutayarisha kwamba akuinue, ni lazima akutayarishe. Ni lazima kutakuwa na jangwa. Mungu anapotaka kukuinua, there will be wilderness. Kutakuwa na jangwa. Wakati Mungu anapojitayarisha kwamba akuinue, anapojitayarisha kwamba ainue jamii yako, kuinua kanisa, ni lazima kutakuwa na jangwa katika safari yako. Haleluya. Kutakuwa na umbo mwitu, kutakuwa na simba katika safari hiyo. Ninakwambia kutakuwa na matayarisho. Haleluya. Atakutayarisha, atakuandaa kwa ajili ya safari hiyo. Atakupitisha wakati mwingine kwa machungu. Atakupeleka sehemu ambayo unaona ni kama amekuacha. Atakuweka kwenye sehemu ambayo kweli utaona kwamba umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa njia ambayo ni ya kutrain. Utakuwa training. Wale watu ambao wameenda trainings mbalimbali, especially ya military, kinamuita pale. Nafikiri haikuwa rahisi. Nafikiri nafikia wakati ambapo nafikiri ni kama uache hiyo training urudi. Maana hali si nzuri, maana hali inakuwa ngumu. Chakula inawezekana iwe kidogo, lakini huu unaandaliwa kwenye kazi ambayo iko mbele yako. Maana kazi ambayo iko mbele yako pia sio rahisi. So unaandaliwa. Kwa hivyo Mungu akitaka kukuinua pia ni lazima akuandae, ni lazima akupeleke training, ni lazima akupeleke kwenye majaribu. Maana anataka kuangalia unyenyekevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuona jinsi ambayo wewe ni mnyenyekevu. Anataka kujua kama wewe ni mtu wa kiburi. Anataka kujua kama utastahimili haya. Anataka kujua kama wewe ni mtiifu kwa ajili ya neno lake. Anataka kujua kama wewe ni mwaminifu. Anataka kuwa ni mwaminifu, maana utakapokuwa hata mwaminifu kwa kidogo, Bwana atakapokubariki utakuwa mwaminifu hata kwa vingi. Kwa hivyo Bwana anakuandaa, anakupitisha kwenye majaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kujua kama huyu mwanangu ni mtiifu mbele zangu, analitii neno la Bwana. Je, ni mwaminifu? Ninapombariki na shilingi 10, je, atanitolea ngapi? Pesa ngapi? Kama fungu la 10. 10 shilling ni anataka kuona kwamba nikipatia huyu Mzee Moi shilingi 10, je, atanipatia shilingi 1? Maana atakapokuwa mwaminifu kwa kumtolea hiyo shilingi 1, then hata Mungu akimbariki na milioni 1, atamtolea basi 100,000. Lakini atakapokuwa akiona kwamba hii shilingi 10 ni ndogo, hiyo ndio nitanunua omena, hiyo ndio nitasababisha tununue hata sukuma. Then Mungu anaona huyu mtu hata nikimbariki na vingi ataendelea kusema ingekuwa Mungu isiangojee kidogo. Siangojee kidogo, angenibariki hata na shilingi 1,000 ndio nimtolee shilingi 100. Si angenibariki hata na shilingi 10,000 ndio nimtolee. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache tu wanaokuwa waaminifu hata kwa vichache vile ambavyo Mungu amewasababisha kuwa navyo. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye nimeona, kuna mwanafunzi mmoja ambaye yuko chuo kikuu na amekuwa mwaminifu sana. Huwa naona hata saizi niko kwa M-Pesa naona anatuma tu vile vichache. Huyu binti anapopata huwa anatuma kama tithe kanisani. Huyu binti wa Mzee Moi, vile vichache anapopata, labda Mzee Moi anapomtumia kule shilingi 1,000 kwamba atumia kama pocket money, ni lazima atume 10% hapa. Kwa hivyo kama anaweza kuwa mwaminifu kwa vichache hivyo, kwa hiyo pocket money anatumiwa, then hata Mungu atakapomuentrust na pesa nyingi bado atakuwa mwaminifu. Hallelujah. Wetu. Hallelujah. Generator yetu imeanza kuchoka, lakini namshukuru Mungu tutaendelea. Hallelujah. Ya imeanza kuwa na shida, lakini namshukuru Mungu. Jambo lingine ni kwamba divine elevation silences shame. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuinuliwa kiungu inanyamazisha aibu. Hallelujah. Mungu anapokuinua itanyamazisha hata ile aibu ambayo ulikuwa nayo. Tuangalie mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hana katika kitabu cha Samueli 1, Samueli wa kwanza 1. Kumbuka maisha ya Hana. Walimdhihaki, waliongea mambo mabaya juu ya maisha yake. Maana kumbuka Hana hakuwa na mtoto. Na kumbuka yule ambaye alikuwa mara kwa alimsimanga na akasema mambo magumu juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana hakuchoka, aliendelea kumuomba Mungu. Alijua kwamba Mungu ndiye anainua. Alijua kwamba Mungu ndiye huweka watu kwenye viwango. Haleluya. Wakati alikuwa anadhihakiwa, wakati alikuwa anatukanwa, yeye hakumwangalia yule, alimwangalia Mungu. Aliendelea kushuka na kunyenyekea na kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Hana aliendelea kumwangalia Mungu. Hana aliendelea kumtafuta Mungu. Wakati anadhihakiwa, wakati anaongewa mabaya, wakati anawekewa mambo, Hana akaendelea kunyenyekea. Akaendelea kunyenyekea chini ya mikono ya Bwana. Akaendelea kumtafuta Bwana. Akaendelea kuomba bila kukoma. Mpaka hata wakasema huyu mama kwani? Ha? Wakati alipokuwa kuomba wengine walisema ni nini inafanyika? Ha? Huyu mama anaonekana amelewa. Unaposhuka na kutafuta uso wa Bwana na kunyenyekea, watu wengine hata watakuelewa. Watu wengine watakuona kuwa ni wazimu. Watu wengine watakuona kwamba umechanganyikiwa. Lakini endelea tu kumtafuta Bwana. Endelea tu kumuomba. Endelea tu kuomba bila kukoma. Biblia inasema Bwana akamjibu Hana. Akamjibu kwa wakati wake.
Nini kwa hapa kutangaza kwamba Bwana atakujibu kwa wakati wake. Na Bwana akamjibu, akampatia jibu ambalo Hana alikuwa anataka. Akasema, Bwana, nataka unipatie mtoto na ninataka mtoto huyu awe wa kiume. Na Bwana baada ya kunipatia huyu mtoto nitakuletea madhabahuni pako. Haleluya. Na Bwana hujibu tamanio la moyo wako. Atakujibu tamanio la moyo wako. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Akamjibu na kumpatia mtoto Samueli. Haleluya. Na Samueli akawa mfalme. Biblia inasema akamuondolea aibu. Hata mchana wa leo Bwana wa Hana anaweza kukuondolea aibu. Inawezekana umepewa majina mbalimbali. Inawezekana umetukana. Inawezekana wamekusemanga. Inawezekana sehemu ambayo unakaa wamekuenenea tu mambo magumu mazito. Bwana huyu ni mtoto watoto wa kike tu anazaa. Najua kuna mambo mengi katika familia ambazo tunaishi. Mbona huyu kila wakati ni watoto wa kiume? Mbona huyu ni ako hivi? Wanakuwekea tu mambo mengi. Mbona huyu watoto wake hawafanyi vizuri? Mbona hata kwenye shuleni hawafaulu? Mbona hatuoni mahali anaenda? Wanakuwekea tu mambo mengi. Wanakuwekea tu mambo ya kusimama. Lakini ni kwako kukwambia kwamba Bwana huondoa aibu. Haleluya. Bwana huondoa aibu. Enokona na kurusi chinsoni. Haleluya. Jinsi alivyomuondolea Hana aibu, hata mchana wa leo ninaamini Bwana ataondolea mtu aibu. Haleluya. Na unajua Mungu atembei kwa umati. Mungu atembei kwa umati. Hata aondolea watu hao wote aibu. Hata kuja ondolea kanisa mzima aibu, lakini Bwana anamtazama mtu, huyu mtu mmoja ndio Bwana anamtazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatazama moyo ambao umevunjika, unashuka chini, moyo wa kunyenyekea, moyo ambao unamtafuta. Huyu ndio mtu Bwana ataondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nasema alipokuwa akitembea alikuwa akitenda mema. Alikuwa akiponya wagonjwa, alikuwa akitenda miujiza. Lakini unajua alipokuwa anaenda kwa umati, sio wote walikuwa wanapata miujiza, sio wote ambao walikuwa wanapata uponyaji, sio wote ambao walikuwa wanainuliwa. Lakini Bwana alikuwa anaangalia mtu mmoja ambaye anamtafuta, ambaye anashuka mbele zake. Huyu ndio Bwana alikuwa anatembea. Kwa hivyo Bwana atakuondolea aibu. Hata leo Bwana hufanya kazi yake. Bwana hajachoka. Bwana bado ako kwa operation ya kuelevate watu wake. Kwa hivyo kama uko tayari, Bwana atakuelevate, Bwana atakuinua. Anatafuta tu mtu mmoja ambaye yuko tayari kuinuliwa. Huyu ndio Bwana ambaye tunazungumzia. Mungu ambaye ni wa matendo makubwa. Mungu ambaye anatenda miujiza. Haleluya. Huyu Mungu ambaye alimuinua Hana. Huyu Mungu ambaye alimtoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuinua, Mungu anapokuinua mpendwa, yale machozi yako yanageuka yanakuwa ushuhuda. Anapokuinua, maana ulikuwa na kilio, jinsi Hana alipokuwa na kilio, lakini Bwana akabadilisha yale machozi, alikabadilisha kile kilio ikawa ushuhuda. Haleluya. Akamtendea, akampatia mtoto Samueli, akawa ushuhuda kwa mataifa. Kwa hivyo atakupangusa hayo machozi, na machozi ambayo ulikuwa nayo utasimama na kushuhudia matendo makubwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kukataliwa, maana inawezekana inaweza kuwa umekataliwa. Bwana atabadilisha hiyo kukataliwa iwe celebration, iwe kusherekea. Haleluya. Maana inawezekana ulikuwa umekataliwa, hata kwenye jamii watu hukataliwa, hata kwenye kazi watu hukataliwa, hata kila mahali watu hukataliwa. Lakini Bwana akitaka kukuinua hata kutokana na kukataliwa kwako, utakuja kuwa na ushuhuda, utakuja kuwa na shangwe na nderemo, watu washerekee mambo makubwa, matendo makubwa ambayo Bwana anatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili utendewe haya, nikielekea kumaliza, na Bishop Okinda akawa anapeana testimony. Na kweli ni testimony Ukweli kwa wale ambao wanamjua, maana sisi tulikuwa naye shuleni, hata mzee Maisha nafikiri alikuwa anamjua sana.